Mume wangu, samahani, lakini hivi upelelezi juu ya kifo cha wifi yangu umefikia wapi? Maana mpaka sasa hivi naona kimya, huzungumzii chochote. Mapolisi nao wametulia tu.
Nafikiri swala liko mikononi mwa polisi, na wao wenyewe ndo wanajua taratibu zao. Mimi kama mimi siwezi kuingilia uchunguzi wa polisi au upelelezi, ila ninachoamini hata ipite miaka 10 wahusika watakamatwa tu, sina shaka juu ya hilo. Sawa.
Sawa. Mimi niko ndani.
Unajua mwanangu, kuna muda mimi nakuelewa sana. Yaani kuna muda mimi nakubelieve mpaka ile mwenyewe nashindwa kujielewa yani. Wewe unataka kwenda kalisanue kwa watu mwanangu? Hapo kisanua kwa watu utakuwa umeharibu vibaya. Mimi hapa naona njia rahisi kabisa ya kuharibu. Yaani kama wewe unataka tuharibu vile vile baridi, mimi nakuunga mkono.
Naona furaha yangu inaenda kupotea sasa. Hivi huyu Nondo ananitakisha nini? Siwezi kuruhusu hili litokee. Huu sasa ni wakati wao. Shu, natakiwa nifanye maamuzi magumu.
Sema hapo mimi naona njia rahisi ni kumuua. Yaani tumuue, yeye akose, sie tukose. Na yeye tumlaze kama tulivyomlaza yule. Yes, katutuma sisi kazi afu kazingua.
Sema hapo umeongea jambo la maana. Ongea jambo la maana kidogo. So kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tulia sasa. Sasa hapo utakiwa kupanic. Tulia. Yaani ule tunamsukia mipango, mipango, akishakaa kuna 18 tunamaliza mchezo.
Basi sawa.
Tunamuondoa afu ye kakosa, si tumekosa, lakini tunakuwa kidogo tuna amani au vipi?
Basi sawa.
Baridi mwanangu.
Nitahakikisha nadili na mmoja baada ya mwingine. Siwezi kubali kumpoteza Mabula katika maisha yangu. Nimelipambania sana ili penzi, nimelipata ili penzi kwa tabu sana.
Vipi? Hujalala mpaka sasa hivi?
Sijasikia vizuri na tumbo linasumbua.
Tu hapo. Okay.
Hivi huyu Mabula ana malaika gani? Na kama nikishindwa kumuua, akinigundua si ataniwahi? Lazima nipambane. Kama jana nimemkosa kwa kisu, basi naamini leo hatochomoa kabisa mbele ya sumu. Mimi ni mwanamke, sitomkosa kabisa kwa sumu.
Mbona jana umechelewa kulala lakini leo umekuwa kwanza kuamka?
Jana usiku kulikuwa kuna joto sana mume wangu. Yaani nimehangaika kweli. Nimeamka mpaka usiku nimeoga. Wewe mwenzetu umelala tu na koroma.
Jana kweli kulikuwa na joto.
Nani umejiandaa kutoka?
Asubuhi.
Basi poa mume wangu, usiondoke bila kunywa chai. Ngoja basi nikwende. Mume wangu. Chai tayari baba. Karibu chai mume wangu.
Sofi. Shoga. Nondo kafa.
Wewe umetoa wapi hizo taarifa?
Kwani mimi Nondo simjui? Alipokutwa mdogo wake na Mabula, na akakutwa hapo ameuawa. Shoga, mimi hata sikai, maana hizi habari zimeshaniumiza sana.
Hamna shida. Nakuja kaka.